Mi bana, hadi yetu iko pale pale bana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mi nipande basi prrrr, barabarani pipi pwa mpaka Dar, natoka pale rrr, tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani prrr, nazula juu huko. Ah, limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Si shida tufike Sauzi, sio umepoteza wenyewe.
Kwa nini unapenda kukatalia vitu ovyo? Aya, Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond na bifu naye?
Baba. Ka bifu gani ulokuwa nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba, sema huna hela.
Pumbavu. Mbona unaelewa?
Kani kabisa mwa Tanzania, karibia na DRC Congo, karibia na Kigoma, Bujumbura. Trafiki akasimamisha gari. Wewe weka hapa mjinga, shusha kioo. Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Ah, Diamond. Ayayaya. Hakuna wimbo ambao unaupenda kama ule ulioimba na Lavalava. Baada ya kutoa wimbo na Babu Tale, achana na huo Tetema. Wa wa wa. Asante. Hii pesa itakusaidia katika shughuli zako. Hapana. Shughuli yangu, kazi yangu hainiruhusu kupokea rushwa. Basi chukua Diamond karanga. Ah, ulifikiria nini kufanya biashara ya karanga na wewe msanii? Kwa nini usingeuza madawa ya kulevya? Hapana. Madawa ya kulevya haimaanishi kila msanii auze madawa. Ah, basi nashukuru, asante. Mungu akubariki kwa kunipa hili boksi. Mungu akujalie na kwa heri, ufike salama unapokwenda.
Bwakila we.
Baba.
Mimi na mama yako unampenda nani?
Mimi nawapenda wote.
Mimi nimeenda Marekani, mamako kaenda Uingereza. Wewe unaenda wapi hapo?
Hapo Uingereza, naenda Uingereza.
Kwa hiyo unipendi Bwakila?
Ah, sasa kukupenda na kwenda Uingereza wapi na wapi?
Ah, nabadilisha.
Eh.
Mimi nimeenda Uingereza, mamako kaenda Marekani. Unaenda wapi?
Ah, safari hapo Marekani.
Bo, unaenda alipokuwa mamako wewe, kwa babako uji?
Uingereza si nishaenda tayari.
Umeenda Uingereza?
Eh.
Umeenda lini?
Kwenye swali la kwanza.
Bwakila.
Anko, kwa Kiingereza mjomba Kiswahili. What happened?
Nyoka akinigonga mguuni, huduma ya kwanza unatakiwa ufanyeje?
Akikugonga wewe?
Eh.
Hapo sasa utajua mwenyewe.
Bwakila, sikilize kwa makini.
Ehe, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sina shukuru kanaona kama zali kutoka kukuyu anakuja kukuyu.
Usije ukamla kuku, ana sumu yule.
We, mjomba.
Eh, kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alo, mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Unajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya. Eti shuleni mwalimu katoa somo eti dunia inazunguka. Kweli inazungukaga?
Eh, dunia inazunguka kwenye muhimili wake nyuzi 360, wanasayansi wanasema.
Ah, basi mimi kesho sirudi nyumbani mimi.
Kwa nini?
Wakati nikienda shule dunia ikiwa kwenye mzunguko, nitashuka South Africa one time.
Nini wewe?
Nitashuka South kwa Madiba one time. Mjomba.
Naam mjomba.
Fanya bwana unibadilishie mboga, so kila siku maharage maharage yako bwana.
Mjomba, wewe unajua hali ilivyokuwa ngumu. Alafu sasa hivi sina hela kabisa.
Unakosa hela lakini mwenzio shule huko kila siku wananipaza bwana, nichapa bakula kisa maharage maharage yako unayopika kila siku.
Shuleni wao wanajuaje kama wewe umekula maharage?
Wasije we. Mimi sina kaa dawati la nyuma huko.
Aha.
Hewa upepo wote unaenda mbele kule unamkuta ticha usoni. Wasije we.
Halo baby, nyonga mkalia ini kwenye figo.
Niambie hani.
Niko nje getini kwenu hapa, uje.
Jamani, nimesafiri mpenzi wangu, nipo Dodoma.
Dodoma?
Ndiyo.
Dodoma kivipi kwenye kusafiri bila kuniambia?
Baby, umesahau nimeenda kikazi.
Ah, Mungu wangu we. Sasa inakuwaje kuhusu hii 500,000 nilokuja nayo?
500,000?
Eh, nimekuja na 500,000.
Ah, sasa nakuja sasa hivi, nipe kama dakika 2 hivi.
Eh, Dakika 2 Dodoma mpaka Dar, dakika 2.
Hapana baby, ni hapo tu kwa jirani ndo napaita Dodoma.
Ah, fanya haraka basi, nimekuja na rafiki yangu jina lake anaitwa 500,000.
Halo.
Bwakila.
Anko.
Aha.
Eti umezaliwa mwaka gani?
We mwaka wangu nilozaliwa wa nini?
Kuna fomu za kujaza hapa. Walimu wamesema wanataka miaka ya walezi wanaotulea.
Ah, nimezaliwa 87.
87?
Yes.
Una miaka mingapi sasa?
Bwakila, sasa upige hesabu 87 mpaka leo.
Kwani leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 19.
Ah, teacher.
Nakusikia Bwakila.
Ana miaka 19.
Bwakila.
Anko.
Ukiwa mkubwa unataka kuja kuwa kama nani?
Dudu Baya.
Nani?
Rais wa Ulaya.
Bwakila.
Baba.
Dunia ina pembe kuu ngapi?
Dunia haina pembe, dunia ina pande, ina pande kuu nne. Pembe mipembe mipembe ya ng'ombe.
Kude.
Stani, stani. Niambie.
Hivi ni kilimo gani kinaongoza kulima kwa wingi hapo Marekani?
Basketball.
Bwakila.
Huyo, eti huyo. Naam.
Uko wapi?
Niko kwa kina Dula, Abdalla Ismail huko.
Kila siku uko kwa kina Dula, akati huyo huyo Dula anafaulu. Mimi nimetoka hapa na bajaji yangu mpaka shuleni kwenu. Matokeo yake umepata 0-0. Wenzio wanachukua mazawadi, wamefaulu. Kwa nini lakini Bwakila?
Babake na Dula Abdalla Ismail, sio unaona alivyoingia na mlenji pale. Bonge la lenji.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wasema uzaga ndio umeenda kununua bajaji. Eti shule unakuja na bajaji mpaka shule jana.
Ndio nini sasa?
Ndio nini? Acha ni feli mwakangu.
EFM Mwanza.
Bwakila.
Baba.
Afu upuuzi unaofanya ukiongea na mamako unamwambia sijui I miss you, unampenda. Mimi hujawahi kuniambia hivyo, unabagua.
Kubagua vipi na kwa kweli mimi nampenda mama.
Kwa hiyo mimi na mamako unampenda nani?
Mama, nimekwambia mama.
Mamako ndo anakusomesha?
Ah ah.
Anayekusomesha nani?
Mwalimu. Baba.
Baba, wewe kuamkia uwezi.
Nimepicha bana. Shikamoo.
Pumbavu. Shikamoo. Baba eti shikamoo.
Marahaba. Eti marahaba, shikamoo baba. Anko.
Niambie.
Hivi nimekufananisha au macho yangu yameona nilichokiona?
Kwa nini?
Nimeona kama jana usiku umerudi nywele zako sijui umeweka rasta.
Ndo mimi.
Sasa rasta umepata wapi na siku zote nywele zako zinakuwa refu?
Asa rasta si zinauzwa tu, nimenunua nimeweka.
Kwa hiyo umenunua nywele rasta za mtu ndio umeweka kichwani kwako?
Nimenunua rasta za mtu nimeunganisha na kwangu.
Ah. Sasa watu wanavyosema akili nywele, alafu wewe ukanunua nywele za mtu. Kama umenunua nywele za mtu ambaye ana akili alafu umeweka kichwani kwako.
Hayo mawazo yako tu.
Wewe sema mawazo yako kununua nunua mirasta ovyo. Uje ununue mirasta yake yala.
Bwakila.
Anko.
Ah, umekwenda kufeli mitihani kizembe kwa kweli.
Bahati mbaya anko.
Bahati mbaya gani? Watu tunafanya kama tunatupa hela kwenye shimo la choo kweli.
Elewa bahati mbaya basi anko.
Sio bahati mbaya Bwakila, kwa sababu hesabu ni zile zile ambazo tunafundishana kabla ya kwenda kulala. 5 mara 5, 7 mara 7, 13 mara 2. Leo unakwenda kufeli kweli?
Usiseme hivyo anko, ukiwa nje ya uwanja mtu unaona, utasikia oh, pale angepiga shuti. Ingia wewe uone.
Lakini Wewe sio kwenda kufeli hesabu zile bwana.
Sio mimi, hata wewe ungefeli tu, bahati mbaya.
Ni feli vipi?
Aya, 700,800 mara 800,922 ngapi?
Nini?
Nini nini sasa? Ushafeli hapo.